Nao wananchi waliojawa na ghadhabu walisimamisha shughuli za kawaida katika mji wa Engineer Kinangop katika kaunti ya Nyandarua wakilalamika kuongezeka kwa visa vya wizi na uhalifu ambavyo vimefanya wafanyabiashara kuishi kwa wasiwasi mkubwa. Wananchi hao wakiongozwa na wahudumu wa bodaboda waliochochewa na kisa cha Jumanne usiku ambapo pikipiki iliyokuwa imeibwa kutoka kwa mhudumu mmoja ilipatikana ikiwa imegeuzwa vipande kutoka duka moja la kuuza bidhaa za pikipiki. Mwenye duka hili alitiwa mbaroni huku duru zikiarifu kuwa aliwataja maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakishirikiana kwa visa hivi. Wananchi walipopata habari waliandamana hadi kituo cha polisi cha Engineer na kuapa kuwa hawataondoka mpaka pale maafisa hao waondolewe. Ilichukua juhudi za makamishna wa kaunti Mohamed Jaldesa kuwatuliza huku akiwaahidi kuwa maafisa hawa watatolewa na kuchukuliwa hatua.
Security na mmetusaidia. Sisi tumesikia maoni yenu, tumesikia na tutachukua hatua. Tayari nishaongea na wakubwa wangu wenye wako huko juu na tayari wameanza kuchukua hatua. Ni vile tukitoka hapa saa hizi na wa brief na inachukuliwa hatua leo leo.
Hii ni kazi ya watu wanalisha watoto, wanasomesha. Hawa watu waachiliwe wafanye kazi, hata kama wataambiwa waende saa 5, kila bar, kila hoteli, kazi injinia, kazi yote ifungwe saa 5, ama si hivyo waende mpaka saa ile wanataka, kwa sababu hii ni kazi kama ile ingine.